Katika ishu ambayo inasubiriwa kwa hamu kabisa ni tukio la Wasafi Festival pale mkoani Rukwa katika eneo la Sumbawanga mjini kwenye uwanja wa Mandela Stadium. Sasa bwana, Wasafi inakumbukwa kwamba walifanya show yao ya mwisho pale mkoani Ruvuma katika uwanja wa Majimaji pale Songea mjini, na listi ya wasanii zaidi ya 15 waliweza kupanda jukwaani, huku ubunifu ukiwa ndo kitu ambacho kimevutia sana watu wengi baada ya Diamond, Rayvanny, Whozu na wasanii wengine wengi ambao waliweza kufanya balaa la aina yake katika uwanja wa Majimaji. Sasa hivi Wasafi Festival inahamia pale Sumbawanga katika uwanja wa Mandela Stadium. Sasa kitu ambacho kifahamu ni kwamba kuna listi ya wasanii, lakini mabadiliko si mengi sana, ni wasanii wale wale ambao walikuwa wakiperform toka tamasha hili linaanza pale mkoani Mtwara. Kuna akina Meja Kunta, kuna Barnaba, kuna G Nako, kuna Temba, kuna Chege, kuna Mzee wa Bwaxi, kuna Jay Melody, kuna Ben Pol, kuna Mbosso, kuna Mr Blue, Darasa, Diamond mwenyewe, Zuchu pamoja na wasanii wengine wengi. Sasa Wasafi Festival bwana itafanyika Septemba 23, 2023 katika uwanja wa Mandela, ambapo listi ni kubwa sana na hamu ya watu wengi zaidi ni kuweza kumuona Dogo Founder TZ akiwa ni mmoja wa watu ambao watakao perform katika tamasha hili mwaka huu 2023. Sasa watu bado wana shauku kubwa sana kuweza kumuona dogo huyu, ambapo meneja wake Z Sound aliweza kuthibitisha kwamba dogo huyu ilibidi apande toka pale mkoani Mtwara, lakini Babu Tale aliweza kusema basi kuna mambo mengine ya kuweka sawa kuhusiana na issue zima ya kuweza kuandaa EP yake. Hivyo basi Founder TZ huenda tukamuona katika mikoa mingine inayofuata. Sasa hivi ni Sumbawanga. Sasa tuone kutakuwa na hali gani ya Founder TZ kuweza kuwa ni mmoja wa watu ambao watakaoungana na Wasafi Festival, lakini hii itakuwa kama surprise kwa wasanii ambao wataenda kuperform pale, lakini sio tu wasanii, hata mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania. Lakini surprise ya pekee zaidi inaweza kuanzia kwa CEO mwenyewe ambaye ni Diamond, na taarifa zinasema kuwa Diamond tayari ameshakutana na Founder na anamfahamu, hata uwezo wake pia anaufahamu, kwa sababu kuna ngoma ambayo Founder kipindi ametoka Kigoma kuja Dar aliweza kuipitisha mwenyewe Diamond na kuweza kutoa mapendekezo machache ili aweze kubadilisha baadhi ya vitu katika ngoma hiyo kupitia producer Ayolizer. Sisi kama ZTV tumekuwa tayari kabisa kuletea matukio yote ya kila siku ambayo yamekuwa yakitokea. Hivyo basi ili kuwa karibu na chaneli yetu pendwa kabisa, cha muhimu ni kuweza kusubscribe, like video zetu, kucomment pamoja na kushare.